Fundisha namna gani ya hizi hawa wakala wanaweza kutenda katika misingi ile ya kibenki, vile ambavyo huduma hiyo ingetolewa na benki yenyewe ya Mkombozi. Hivyo ni matumaini yetu kwamba watendaji wa benki hii kwa elimu ambayo wamepata na weledi waliokuwa nao, basi huduma hiyo itawafikia wateja au Watanzania katika mazingira yale wanayokuwa, vile ambavyo wangeipata kama wangeenda kwenye tawi la Benki ya Mkombozi. Na kwa sababu hiyo nipende kuwahakikishia juu ya weledi wa utendaji na huduma bora kutoka kwa hizo agents ama huo uwakala ambao sasa ndio unaweza kusema baada ya kuzindua rasmi unaendelea katika parokia zetu mbalimbali na sehemu mbalimbali ambazo watu watahitaji huduma za kifedha kupitia benki yetu ya Mkombozi.
Asante.
Wito wangu juu ya kuenea au kusambaa kwa huduma hii katika parokia zetu na katika sehemu ambazo hasa za kibiashara, ni wito ambao nautoa watu kupenda kujiunga na huduma za Benki ya Mkombozi. Na wito huo nautoa kwa tafsiri hii kwamba Benki ya Mkombozi tangu ilipoanzishwa imekuwa ikienda hatua kwa hatua. Haijaja ghafla tu na kujikuta katika hali iliyokuwa nayo sasa. Na hata hii huduma wala tuseme imechelewa, imekuja kwa wakati. Imekuja kwa wakati kwa sababu kadiri benki inavyojiimarisha na kuridhika katika huduma moja, ndipo inapokuja na huduma nyingine ama na product nyingine. Kwa maana hiyo nipende kutoa wito kwa parokia mbalimbali, nipende kutoa wito kwa taasisi za kanisa zingine ama kwa taasisi zote za huduma ambazo zinahusiana na uwekaji na utoaji fedha kwa ajili ya au jamii husika kuweza kujiunga na huduma hii, lakini pia kuikaribisha hii benki kuweza kuwa na wakala katika taasisi au makanisa, ambapo kama sasa tulivyosikia kwa Dar es Salaam hapa ni parokia 9 kati ya parokia zaidi ya 160. Kwa hiyo ni wito kwa maparoko, ni wito kwa mapadri, ni wito pia hata katika taasisi nyingine ikiwa ni pamoja na hospitali zetu kuwa na huduma hii ambayo tunaweza kushuhudia leo hii. Ukienda hata hospitali Muhimbili kuna benki pale, kuna huduma ya kibenki. Kwa hivi ni kwa kukaribishwa kutoa huduma hii katika taasisi zetu.
Msifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Gaspar Kisimiri Njuu, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Biashara Mkombozi. Leo imekuwa ni siku ya furaha kweli kweli. Leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 tumekusanyika asubuhi ya leo hapa kuzindua huduma maalum, huduma ambayo tunaita wakala mkakati, strategic agents. Hawa ni mawakala ambao tunaamini kabisa kwamba watatusaidia katika zoezi zima la kufikisha kwa wepesi huduma za benki kwa wateja wetu ambao ndio wateja lengwa, haswa maparokia yetu yaliyoko sehemu mbalimbali, lakini pia hata wafanyabiashara, watu binafsi na makampuni. Ni sehemu ya tuna uwezo wa kuwafikia wateja lengwa mahali popote pale walipo, ukizingatia kwamba Tanzania ni kubwa. Mpaka sasa hivi katika miaka 15 ambayo benki imefanya shughuli toka mwaka 2009, tuna matawi 13 katika mikoa 9 ya Tanzania Bara. Tanzania Bara ina mikoa 26 na kwa kweli mikoa 9 ambayo tupo bado ni mikoa michache.
Matamanio yetu ni kufika kwenye mikoa yote, kufika kwenye parokia zote. Mamlaka inayosimamia sekta ya mabenki ambayo ni Benki Kuu ya Tanzania, kwa kuona umuhimu wa kurahisisha utoaji wa huduma kwa wateja wa benki na kuruhusu uwepo wa mawakala. Benki ya Biashara ya Mkombozi tunao mawakala takriban 1400 kwa sasa hivi ambao wanapata huduma kwenye yale matawi 13 tuliyonayo. Hawa mawakala ambao tunasema ni mawakala wa kimkakati watatusaidia kwenye kutoa huduma sio tu kwa wale mawakala wengine waliopo, lakini pia kupata kufikisha huduma kwa wale wateja ambao tayari ni wateja wa benki. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo mwepesi zaidi wa kutoa huduma kwa wateja wetu waliopo walengwa, lakini hawajapata au hawajafungua akaunti benki bado. Ukiangalia takwimu, sizungumzie hizi huduma nyingine ambazo nyingine hazijarasimishwa na nyingine tunasoma kwenye vyombo vya habari kwamba Benki Kuu wanazipiga marufuku. Tunazungumzia wateja walengwa ambao hawajapata huduma sahihi kwenye taasisi zilizoidhinishwa kutoa huduma za kibenki. Kubwa kweli kweli kushiriki katika juhudi za soko la fedha kuweza kuwafikia na kufikisha huduma za benki kwa wateja kwa wepesi zaidi.
Jina naitwa Respondus Kimati, ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Mkombozi. Kwa nini wakala maalum, wakala mkakati? Kwanza tunajua wote kwamba sehemu kubwa ya nchi yetu bado watu wengi hawajafikiwa na huduma za kibenki, na hivyo hivyo katika eneo la Kanisa Katoliki ambalo ni mlengo wetu mkubwa katika huduma za kibenki, maeneo mengi sana hatujawahi kufika kwa sababu hatuna mitandao ya matawi ambayo inakidhi mahitaji ya sehemu zote. Mpaka sasa tuna matawi 13 katika mikoa 9 tu, na kwa hivyo ni wazi kwamba kuna eneo kubwa la wateja ambao hawajafikiwa kwa huduma za benki. Kwa hivyo wakala wa kimkakati ni mfumo ambao tutashirikiana na kanisa, parokia mbalimbali na taasisi za kanisa mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuanzisha uwakala wa kibenki. Wakala huo utaendeshwa kimkakati tukishirikiana na wenye kwa kutumia mfumo huu kuwapelekea wateja wengi huduma za kibenki, ushauri pamoja na mafunzo mbalimbali kwa watendaji katika wakala hizo, na hivyo kuweza kupeleka huduma za kibenki karibu zaidi na wateja hao na kuweza kufikia lengo letu la kutoa huduma kwa wateja wengi kadri inavyowezekana ndani ya mtandao wa Kanisa Katoliki, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Roho ya shughuli za kibenki na unaanzia pale ambapo tunachukua hela yako kukuwekea, kwa sababu kama mnavyofahamu benki ya biashara inaruhusiwa kuchukua amana kutoka kwa wateja na kutumia amana hizo kuzitoa kwa wahitaji kwa maana ya mikopo na kuwekeza kwenye nyanja zingine tofauti. Sasa uaminifu ni muhimu kwamba ili wewe uweze kuweka pesa yako benki, lazima uwe na uhakika kwamba pesa hiyo itakuwa salama, lakini pia uaminifu wa uwekezaji kwamba tunawekeza wapi kwa uweledi wa namna gani na kwa uaminifu wa namna gani ni muhimu sana ili kulinda fedha yako wewe kama mwekezaji, fedha yako wewe kama mweka amana. Lakini ni wazi kwamba watendaji kwenye kauli mbiu yetu kubwa ni kutoa huduma kwa weledi na uaminifu. Na katika hilo tumejenga mifumo ambayo inatuhakikishia kwamba kwanza tunaajiri watu ambao wana tabia, wana mienendo na wana uweledi unaotakiwa kwenye kutoa huduma za kibenki. Lakini tunawekeza kwenye mafunzo mbalimbali, kukumbushana taratibu za utendaji wa kazi, mifumo ya utendaji wa kazi, lakini umuhimu wa sisi baki kuwa waaminifu.